Okay. Asanteni sana. My name is Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu, Kholera Ward. Na nataka nishukuru kwa wale watu ambao wamenifuatilia sana kwa mtandao, hasa wale vijana wenzangu wale wananipea changamoto. Hasa niko na tournament nyumbani naanza Jumapili. Nataka kuwashukuru kwa sababu amenipigia simu kunipatia motisha, na pia mimi najua kwamba hali ni ngumu, lakini pia naomba support yenu pale YouTube. Ingia pale YouTube, subscribe. Don't watch video without subscribe. Mafans wangu wa TikTok, thank you very much. Jana mlifanya kazi mzuri sana kwa ujasiri, na pia mimi kuanzia watu wa YouTube, onyesheni uzalendo. Pia mimi najua YouTube ni the same na TikTok. Jana nilikuwa na watu 1.2K wale ambao walikuwa wanafuatilia mechi yangu ya UDA na Azimio, na kongole sana, tulibeba ushindi jana. Thank you very much, mnajitahidi sana watu wangu wa TikTok, mnajitahidi, mnafunga nati, mnafunga nati. So nimesikia president wa Venezuela ako Ukambani, ameenda sijui kufungua university ama. Sasa mimi nauliza kama president wa Venezuela ako Ukambani anafungua sijui university, wakati hao watoto wanamaliza kusoma wanaambiwa hakuna kazi, kuna haja gani ufungue university? Kuna haja kweli ufungue ma university na zile wazazi wanakaramika wanalipa school fees from nursery to hiyo university, alafu nakuta mtu kama Rigathi Gachagua anasema ya kwamba ati hata kama mmesoma hakuna kazi. Mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga my mentor, yeye ndiye amenimentor kisiasa, na tunajua katika hii Kakamega County baba ametengeneza watu wengi. Mudavadi amepitia mikono ya baba. Boni Khalwale amepitia mikono ya baba. Wetangula amepitia mikono ya baba. Huyu kijana yetu ambaye anaitwa Rashid Echesa amepitia mikono ya baba. Yule Ababu Namwamba amepitia mikono ya baba. President wa Venezuela William Ruto amepitia mikono ya baba. Ndindi Nyoro amepitia mikono ya baba. Kimani Ichung'wah amepitia mikono ya baba. Mwaura ile mzungu bandia amepitia mikono ya baba. Yaani baba amementor watu wengi katika Kenya. Nuru Okanga amepitia mikono ya baba, na Nuru Okanga amekuja kuwa kiongozi shupavu katika Kakamega County. Ukiona mtu wabunge wanamfatafata, wananunua vijana, wote tutakupiga, wote tutakufanyia nini, wananitisha ili nitoke kwa target. Lakini mimi target yangu sio tu ya Kakamega County. Target yangu mimi ni national figure. Mimi ni kiongozi wa Kenya mzima. Nikienda Mombasa vijana wananipenda. Nikienda Kilifi vijana wananipenda. Nikienda Makueni vijana wananipenda. Nikienda Meru vijana wananipenda. Nikienda kule Central Mount Kenya vijana wananipenda. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru Raila Odinga kwa kukuwa na spirit ya kulea vijana. Na huyu president wa Venezuela kama yeye anajitambua, pia yeye alee vijana. Tumeona huyu Cleophas Malala amepitia mikono ya baba. Umemwona juzi akibweka bweka ati oh, handshake, handshake. Mbona watu wa Kenya Kwanza wanapotoa speech wanatoa tu kuhusu handshake? Sisi hatutaki handshake, hatuna haja na handshake. Kwa hivyo mtuheshimu na muheshimu uongozi wa baba Raila Odinga na muheshimu vinara, muheshimu Raila Odinga, muheshimu Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Ambetsa Oparanya, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, nani mwingine, gavana wetu Barasa, nani mwingine, nani mwingine, nani mwingine, Peter Kenneth, nani mwingine, Mwangi wa Iria, huyu kijana Huyu kijana saa hii wanatishatisha kwa sababu ameingia Azimio, wanaanza kusema yeye ni Mungiki, ni former, ni Mungiki, ni Mungiki. Mheshimu hao watu. Nikimalizia, nataka nishukuru wale watu ambao wamenitumia do. So far saa hii niko na 15,000. Nasonga. Jana nilipata 10K, leo nimepata 5,000, saa hii zimefika 15,000. Mjitahidi. Namba ya simu ni 0729362499. Mnisupport hiyo kikombe. Nahitaji vitu mingi. Kikombe lazima vijana wacheze, wacheze, wafurahie Nuru Okanga ili 2027 nikikuja nachukua tu tingili kuwa kama kifuniko ya tingili. Sasa kwangu ni kama kifuniko ya mpira, nafungua tu hivi naweka kando. Kwa hivyo tingili, nilikuambia wachana na kukodesha mashamba. Nimesikia tena sasa, saa hii unaongeza wanawake, unaoa tu, umerendishia sijui mwingine huko Mumias, sijui mwingine umerendishia wapi. Yaani pesa yetu kweli inafanya kazi. We tumia hiyo pesa kwa wanawake, wacha vijana wahangaike, wacha wamama. Hata watu wengine wamesema afadhali Godliver mara 100. Nimekuwa mahali wakipiga story wakasema afadhali Godliver mara 100. Tingili sasa amepotea. Hata Tingili alikula mbolea ya kaunti. Barasa aliogopa tu kusema, lakini Tingili alikula mbolea ya kaunti. Watu wanapanda mahindi bure, yeye akaiba mbolea mifuko sijui 10,000. Wizi. Yaani ile tabia alikuwa anaiba mafuta, baada ameweka kwa ward, kuiba vitu za ward. Tutakutana na wewe 2027. Thank you.